Nataka nianze direct hapa kwa ndugu yetu Salasya. Salasya ni kijana mdogo, 31 years. Kijana mdogo, 31 years. Hello? You know, you are privileged to listen to me speak, so you should keep quiet. Mimi nikiongea sitaki kusikia mwe. Kijana wa 31 years na wale watu wameorganize goons. Unajua in investigating any crime, you look at the person who benefited from the crime. Tukiangalia watu ambao wamepiga Salasya, wanakaa watu tunawajua. Hiyo tabia sio mgeni, tunazijua. Serikali imetoa statement ati Salasya alipigwa na mafans wa Gabon. Ati sasa hawawezi shikwa kwa sababu wameshapanda ndege wakaenda. Alafu nyinyi hapa mnasema alipigwa na Waluya wenzake. Sasa ni Gabon walipiga, kwani Gabon kuna Waluya? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba Baba Raila Odinga, mimi naheshimu yeye sana. Mtoto wake wa kwanza kifungua mimba ni miaka 51, Rosemary. Peter Salasya is only 30 years, which means Peter Salasya ni mjukuu wa Baba Raila Amolo Odinga. Na Raila anajiitanga yeye ni mjukuu namba 16 wa Nabongo. Hata huyu Salasya ni mjukuu ya Nabongo. Wajukuu wa Nabongo wanapigana kwa nini? Wewe Baba Raila Odinga, nasikia Peter Salasya alikuja pale VVIP ukanongonezana na head of security, ikabidi Peter Salasya atoke. Kuna speaker hapa ananiuliza evidence. This is not a court of law.
Unajua members, I just don't want iende on record ati bunge la mwananchi imesema Raila.
Wewe, mimi ndo nimeongea. Halo? Mimi ni mtu mkubwa na niko na akili zangu timamu. I know what I am saying. Halo? Nikimalizia. Sisi, halo? Sisi tunajua dunia hii kiumbe mbaya kabisa ni shetani. Kila Jumapili sisi tuko kanisani tukikemea shetani, tukimuita majina mabaya. Shetani anakuanga ametulia tu, hajatuua. We. Pia mimi naweza kwani huyu anadhani yeye ndiye anajua kukasirika peke yake? Nikikasirika hapa kutaharibika. Tulia.
Ulimzaa.
Sasa wacha nimalize. Sisi kama jamii tumeongea siku mingi tukisema
Nyamaza wewe. Hautanunuliwa mogoka.
Haya, nikimalizia.
Huyu anaosha watu na mate ya mogoka pale, naona hata
Haya, sisi kama jamii tunakuanga watu very understanding. We rarely get aggravated.
But when we do, the whole country notices. No, mimi nimesema aggregated. Did you go to school?
Don't be angry, sir.
No, I'm using very voluptuous statement.
Yeah. Proceed, proceed.
Bunge power. Hapa tunasema mambo ya violence tawe. Hiyo maneno ya kupiga Salasya, hiyo tunasema tawe. Na mkitaka kujua vile Waluhya wanafanyanga wakikasirika, Sunday tuko hapa Nyayo. Yule mtu anajitambua, alisimama juu ya shoka, akuja hapa si Nyayo. Ya mwisho ya gavana Waiguru. Gavana Waiguru, gavana wa Nakuru. Gavana wa Nakuru. Bunge power. Bunge power. Kuna gavana moja hapa Kenya. Halo. Kuna gavana moja hapa Kenya kutoka Nakuru. Gavana ambaye anafaa kushughulikia afya ya wananchi wa Nakuru. Yeye wakati alipata ujauzito alienda kujifungua Amerika. Anaishi Marekani. Watu wa Nakuru wanahangaika na masuala ya afya, yeye anaishi Amerika. Mimi nataka kusema kama inawezekana akuwe deported, arudishwe hapa. Huwezi enda maternity leave America na tuko na hospitali hapa. How do we make sure that our health is working? Kama wa maternity unaenda America. Wakanane Nyayo. Ulare momo to kumurwe kabisa.
Hiyo ni kazi ya County Assembly ya Nakuru.
Bunge power. Bunge power.
Bunge power. Bunge power. Mimi kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, Regional Commander wa Youth huko Rift Valley. Mimi I want to react na hii maneno ambayo imefanyika hapa Nyayo. Tumekuwa pale sports, sisi kama sports people. Speaker, kindly
Kaa chini. Umejua, someone can attack you here. Bro, I am here to protect you.
Wewe kijana umetumwa, kaa huko.
Kaa pale. I'm here to protect you. I'm here to
Thank you, Mr. Speaker, for protection.
Sawa sawa. Tupatie Oscar nafasi. Order, order, order.
You cannot stand here.
Profesa, si tunataka tuongee. Watu ni wengi wataka kuongea. Tukipiga kelele hawataongea. Time itatukata.
Natumia dakika 2 kuongea. Mimi I want to react na mambo yamefanyika pale Nyayo. As a youth from Rift Valley, mimi sikufurahia hiyo jambo. Na kama Wakenya na kama vijana ambayo mnataka kuongoza, mnastahili kucondemn hiyo kitu. Salasya is member of parliament. Wakenya tunajua. Tunastahili tu kuambia wazee from Western Region waite Salasya, wamwambie siasa venye inafanyika, awache kuenda mbio. Tunampenda kama vijana, ile mambo anafanya ni mzuri. Members wanasema atafute bibi. Ukweli, usipokuwa na bibi hautajua kuongoza. Na ndio maana sisi in our land, ndio ukuwe kiongozi lazima ukuwe na bibi. For you to lead people you must marry. And we are telling Salasya to marry. Even Kebaso Morara ako na mke, ako na watoto. Na sisi kama vijana tunamsikiza ile mambo anasema. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nataka kureact kama mkulima kutoka Trans Nzoia. I want to talk about farmers. Na Natembeya anataka kugawanisha wakulima. Natembeya amekuja pale Rift Valley kupigania Waluhya. Mimi nataka nimwambie hivi Speaker, Natembeya aende kama anataka kuunganisha Waluhya, aende kule Western. Western ni Bungoma, Kakamega, Busia na kaunti zingine, lakini hapa Trans Nzoia ni Rift Valley. Tunamwambia hivi kama wakazi wa Rift Valley, Natembeya, wakati ulikuwa regional commander hakuna kitu ulifanya. Aliua vijana na iko on record. Na sisi tunamwambia hapa Trans Nzoia tutamtoa mbio sana. Kwa hiyo machache, Spika, Natembeya achungane sana.
Unaongelesha Natembeya.